Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya yale ambayo tunaendelea kuyafanya, lakini tunafarijika sana kuona ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu wakinufaika na kuondokana na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Lakini nimebahatika kumsikia yule nilomsikia au wale niliowasikia kwa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, watu hawana shida au hawana tatizo na tiba asili. Lakini kuna wengine wanasema tutaendeshwa kama hatukujitambua au hatukujiwezesha, maana yake tutaendeshwa kwa lugha nyingine. Watu wote waliokuwa huru kiakili utafuta maarifa kutumia mila zao, taaluma zao, tabia zao, desturi zao, vyovyote utakavyoita, lakini mali asili yao. Taifa lolote lile duniani haliwezi kuendelea kwa ndoto ya taifa lingine, ama litatumika au litatumiwa pasipo wenyewe kuamua njia bora ni ipi ya kututoa hapa tulipo kutupeleka mbele zaidi. Tiba au ufumbuzi unaotumia miti, matunda, mgonjwa anachotafuta ni kupata taafifu ya afya yake na gharama kuwa nafuu. Anayejitambua, anayejua anapotoka, alipo, anapoelekea, hawezi kuvunja heshima yake, hawezi kufanya mambo yatayovunja heshima ya kazi yake, kwa sababu anajua alipotoka, anajua alipo, anajua anapoelekea. Lakini taifa lolote linalojitambua linatumia taaluma zake, vipaji vilivyokuwa ndani ya taifa lake, mali asili yake kubadilisha kuwa jawabu, suluhisho la uchumi, suluhisho la afya na kuondoa ujinga katika safari ya maisha ya watu wake. Lazima tujiulize kama hatuna shida na dawa asili, tunakwama wapi? Tukijiuliza hilo, tutapata jawabu, tutaondokana na huo mkwamo, tutaendelea mbele zaidi. Tukiwaacha watu waamue, tukiwaacha watu wachukue hatua bora zaidi kwa maslahi mapana ya watu husika, ni jambo zuri zaidi katika safari ya maisha. Mimi binafsi kama TR-MSIGWA narudia kauli hii mara nyingi sana kila ninapoongea. Nina kila sababu ya kuipongeza Wizara ya Afya kwa jambo moja tu, kuweka utaratibu mzuri wa kuzitambua dawa husika, kwa maana ya kuzitambua kwa kuwaambia au kwa kuwapa vibali husika wahusika. Lakini tunatakiwa tuende mbele zaidi. Kama kweli kuna uthibitisho wa kimaabara, kama kweli kuna uthibitisho wa kimaandishi au wa kiuhalisia, kwa nini kuwe na kikwazo kwa ugonjwa fulani, kwa ugonjwa fulani hakuna kikwazo, na hawa wote wanatafuta taafifu ya afya yao? Tuna kila sababu ya kutoka hapo kwenda mbele zaidi, na lazima tujifunze Tusitafuti njia za ujanja ujanja, tujifunze ili tuweze kuona tunawezaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama kweli una taaluma nzuri na inakuwa ni msaada, kuna kikwazo gani, kuna kigugumizi gani isitangazwe? Sasa nukta yangu ya leo ni moja tu, ambayo ni takriban dakika 10 au 20. Sintozidisha hapo. Ni vyema ukajitambua na ukamtambua mwenzako. Kama kweli unafanya unachojua na unajua unachofanya, huwezi kufanya mambo ya kujivunjia heshima yako, lakini huwezi kufanya mambo italeta madhara kwenye jamii yako, yatoleta madhara kwenye jamii yako. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu unajua ulipotoka, unajua ulipo, unajua unapoelekea. Nukta ya pili, faida ya dawa asili. Kwanza ni kupunguza gharama za matibabu. Tumesikia gharama za kupandikiza figo, tunajua gharama za kusafisha figo. Haya yote ni mzigo mkubwa kwa watu wenye kipato cha chini. Kama itapewa fursa ipasavyo, au mtu atavumbua njia bora ipasavyo kama TR-MSIGWA, maana yake unalisaidia taifa lako, unasaidia ndugu zako waliokuwa ndani ya taifa lako kuondokana na dhiki au changamoto ya maradhi katika safari ya maisha yao. Maana yake unasaidia nguvu kazi ya taifa. Unatakiwa kutazamwa kwa jicho pana na taifa husika, kwa sababu unaleta mapinduzi ya kifikra, unaleta mapinduzi ya kiafya, bado unajenga misingi ya taifa bora ndani ya taifa lako. Kikubwa ni kimoja tu, usiwe sababu ya kuharibu taifa lako, au usiwe sababu ya kuharibu afya za ndugu zako kwa kutumia taaluma yako. Lakini kubwa zaidi, inaonesha tofauti na kupanua wigo na kuleta changamoto katika swala la utafutaji, swala la uvumbuzi. Kwa mfano, kusafisha figo kwa muda wa mwezi mmoja kwa upande wa sayansi utakugharimu 690,000. Kutibu kwa kutumia TR-MSIGWA unaweza ukachukua 380,000. Maana yake nini? Maana yake umepunguza gharama za matibabu, lakini umempa changamoto aliotengeneza mashine ya kusafisha atafute njia mbadala au atafute mashine rahisi zaidi, ili huyo anayesafishwa figo kila kukicha aweze kupata taafifu katika safari ya maisha yake. Lakini ukimwona huyu hana maana, mwenye maana ni huyu, maana yake unaendelea kuwapa nafasi watu wa ubazi mmoja waendelee kuwakamua na kuwanyanyasa watu wa ubazi wa pili pasipo kuliweka wazi hilo. Lakini ukiacha mtu achague njia bora ni ipi, chenye uzuri ni ipi, ni jambo zuri sana. Leo nimempokea mgonjwa kutoka Malawi. Nimekuwa nikipata wagonjwa wengi sana au wageni wengi kutoka Malawi. Ananiambia, TR-MSIGWA, ningekufa. Si kauli nzuri, kwa sababu anayeua ni Mungu, anayeponesha ni Mungu. Lakini mtu ametoka kwao, amekosa ufumbuzi, amekuja Tanzania kutafuta ufumbuzi na amepata ufumbuzi, na anakiri, Msigwa, ulichonacho ni bora zaidi. Kauli au lafdhi ya ndugu zetu hawa Malawi na Makonde zinafanana. Lakini nachotaka kuongea ni nini? Nukta muhimu ya mazungumzo yangu haya kutoka katika vyanzo vya habari viwili. Chanzo kimoja kinasema hatuna tabu na tiba asili. Chanzo kimoja cha habari.
Chanzo kingine, lazima tuwe na mifumo yetu ili tuepuke kutumiwa au kuendeshwa kwa lugha nyingine. Kama hivyo ndivyo, ni bora kutengeneza mazingira rafiki kwa jamii husika ili watu wengi waweze kunufaika. Mitandao ya kijamii kama TikTok, YouTube, Facebook imekuwa ni msaada mkubwa kwa watu wanaoishi na mistari miwili, kwa watu wanao changamoto ya figo, watu wenye changamoto ya madonda tumbo na kadhalika. Maana yake nini? Maana yake tunaleta suluhisho la kutosha kwa jamii husika. Maana yake tiba asili ni jawabu la kutosha kwa watu husika. Kuwe na uhuru wa mtu kuona njia bora ni ipi. Wabinafsi wapo na wataendelea kuwepo kwa sababu wanaamini wao ndio wajuzi kuliko watu wengine. Lakini wanatakiwa kujua anachotaka mgonjwa ni kitu kimoja tu, kupata taafifu ya afya yake. Jiulize, TR-MSIGWA hana bango nyumbani kwake, lakini kila kukicha wagonjwa wanatoka kila kona ya dunia. Maana yake nini? Maana yake wanahangaika kutafuta suluhisho ya safari ya afya yao. Maana yake kwenye chumba cha kisayansi kuna mapungufu, ndio maana hawakupata jawabu, wanatafuta nje jawabu. Lakini gharama ya matibabu itakuwa taafifu kwa sababu inawezekana, imewezekana. Kubwa zaidi ni kuweka mazingira rafiki kwa kila mmoja au kwa kila nafasi. Na hapa niseme kitu kimoja, Afrika na duniani hakuna serikali yoyote ile tofauti na serikali zingine hizi za Kiarabu, lakini wajibu wa serikali yote duniani ni kutengeneza mazingira rafiki ili watu watumie mazingira hayo rafiki kuishi vizuri na kutatua changamoto zinazowakabili katika safari ya maisha yao. Utawala wote duniani unajitahidi kutengeneza mazingira rafiki. Watu watumie mazingira hayo rafiki kujisaidia wao na kusaidia wenzao, waondokane na tabu inayowakabili katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia 4A9. Tuna kila sababu ya kuiambia dunia kuwa tumeweza kupitia 4A9. Ibaki ni uhuru wa mtu kuchoma sindano zinazotarajia kuingia barani Afrika. Baadhi ya nchi ya Afrika, nchi zingine tayari wanachoma sindano, anakaa mwezi, anachoma tena, anakaa mwezi. Amerika na nchi zingine za nje tayari, isipokuwa kama vile Brazil, watu wa Brazil wamenitumia dawa ninazozitumia, nimeiposti katika ukurasa wangu wa Facebook. Bado wenyewe sindano bado, lakini Afrika au Tanzania inaweza ikaja wakati wote sindano. Utachagua sasa uchomwe sindano au utumie kidonge, una hiari ya kuchagua, lakini bado ni sindano ile ile au ni mwiba ule ule au ni karanga ile ile au ni tofali lile lile, kwa sababu bado ni muumini wa safari yote katika maisha yako mpaka kufa. Lakini kwa nini tumweke mtu kwenye mazingira hayo kwa miaka yote? Ndiyo maana tumeleta ufumbuzi, na ufumbuzi wowote si rahisi kukubalika haraka, kwa sababu ni mapinduzi ya kifikra. Mapinduzi ya kifikra yanahitaji uelewa mpana, taaluma pana, uvumilivu mpana, kwa sababu wanaotaka kunyonya Afrika wanawatumia wasiojitambua kuendelea kuwafanya watu kuwa watumwa wa kiakili na kuendelea kuona ubazi fulani ndio una suluhisho, na hawa ni kwa faida yao binafsi. Na ndio utaona vibaraka wao wanahangaika, wanawaka kwelikweli, ni kwa sababu wanatumikia mtu ambaye hawajui. Ni sawasawa na wimbo mwanamuziki wa mashahiri aliwahi kusema, unaposikia makofi tafakari, yale makofi yana yana nini? Kwa hiyo Waafrika tunaweza kabisa kusimama wenyewe, tunaweza kubadilisha maisha yetu wenyewe kupitia mali asili yetu. Na ndio maana TR-MSIGWA anaonesha na kuwapa mamlaka husika tulipofikia. Maana yake tunaweza kutumia mali asili yetu kubadilisha uchumi wetu na afya zetu na kila kitu kikawa sawa. Tatizo ni moja tu, hatujiamini kama tunaweza. Hilo ni tatizo moja. Tatizo lingine, watu wanaona watanufaika vipi, kwa sababu kila kinachokuja anaangalia nafsi yake kuliko nafsi pana zaidi ya walio wengi zaidi. Kunafarijika kuona Mtanzania ninaotoa mchango wangu mkubwa kwa Watanzania wenzangu kuhakikisha afya zao zinaimarika na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi katika safari ya maisha yao. Kwa kauli mbili hizo ambazo nimetumia kuzungumza, bado natafakari kwa kina ni lini niwe na mkutano na wanahabari kuendelea kutafsiri au kuisherehesha kauli hii. Hatuna tatizo na tiba asili. Maana yake tunaweza kuitumia tiba asili kubadilisha maisha yetu na kuondoa changamoto zetu na tukawa imara. Na moja ya hilo ni kwenye upande wa VVU, upande wa sukari na mengineyo. Na ukitaka ulijue hili, andika kwenye Google ushuhuda wa dawa ya 4A9. Wale wote wamenufaika baada ya kutumia 4A9. Lakini hawa kabla hawajatumia 4A9 walikuwa wanatumia dawa zingine ambazo tunaamini ni za kisayansi na ni za kisasa, lakini zimeshindwa kuleta suluhisho kwa jamii husika. Kwa nikaona nizungumze haya machache katika muda huu, lakini kesho ni siku nyingine na wakati mwingine tutazungumza mengine kutokana na yale ambayo tunayaona katika safari yetu ya maisha. Niwasihi ndugu zangu ambao mmeshawishika kunishawishi nitoke katika bara letu niende katika bara lingine. Ni hatua moja nzuri, lakini ni ngumu sana kukubali hatua hiyo. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya taifa letu. Lemi anasema narudi nyumbani. Tuna kila sababu ya kuchangia mawazo yetu katika taifa letu ili kulifanya liwe bora zaidi. Lakini nimeahidi kuwatembelea, kuwasikiliza, kuzungumza nanyi na kuona baadhi ya watu, lakini bado tutaendelea kuwa nyumbani na tutaendelea kutatua tatizo ambalo liko huko linawakabili watu wengi sana, tatizo la HIV, tatizo la moyo, tatizo la figo, tatizo la sukari. Haya tunayamudu ipasavyo, na ni dunia yote inapita kwenye kipindi kigumu kutokana na haya. Wenzetu Wahindi wanajitahidi sana, wenzetu wamefungua hospitali za kisasa katika mataifa ya Kiarabu, lakini bado watu wanateseka. Nitakuja kutoa suluhisho la kutosha, na sisemi kwa sababu nikisema nitakuwa nimeahidi, na ahadi ni deni, lazima utekeleze. Lakini nachoweza kusema, tupo pamoja, tutafikiri pamoja, tutapata jawabu pamoja. Endelea kutumia 0752819047 au 0713646691 kuishi bila mistari miwili. Tumeweza tena kwa kishindo. Ni wakati mwingine tutazungumza mwingine kwa uwezo wa Mungu, na tutafikia katika lengo lingine la kuwafanya ndugu zetu, jamaa zetu wawe bora zaidi katika swala la afya na kuelekea katika mambo mengine, katika shughuli zingine katika bara la Afrika. Tuna kila sababu ya kuambia wengine kuwa iwe ni mahaba yako kula karanga, iwe ni mahaba yako kupoteza mamilioni ya pesa, lakini tuna njia mbadala ambayo ni nzuri zaidi, yenye tija zaidi katika kuokoa na kuimarisha afya za Watanzania na wasiokuwa Watanzania, na wakafikia katika lengo tunalokusudia. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, niwapongeze kwa kuniombea. Tuko pamoja, tuendelee kulisaidia na kusaidiana kama Watanzania.
Tuna kila sababu ya kujenga taifa letu kwa umoja, tusitumike kuliharibu taifa letu. Mungu aibariki Afrika. TR-MSIGWA.